Acha waangalia nguo waangalie tu, wataziangalia sana, lakini siku ya Mungu wataenda kujibu. Hiyo moja, uwe na ujasiri. Jambo la pili, tusiogope changamoto zinazojitokeza. Mwambie jirani yako usiogope changamoto zinazojitokeza. Naomba nisome mstari ule wa 30. Mstari wa 30 unasema, Kalebu akawatuliza watu. Niishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope changamoto zinazofanya nini? Katika maisha, katika shughuli ya kumtumikia Mungu, zipo changamoto nyingi sana. Na ndio maana Kalebu na Yoshua wangeweza kuogopa umati wa watu, kwa sababu watu 10 wameshasema hatuwezi kwenda kushinda. Lakini hawa wanajitokeza kwa ujasiri na kusema tusiwaogope watu hawa. Mbali na kuwa wana wa walikuwa wanaishi, wale walikuwa ni hodari wa vita, wanaishi katika nchi hiyo. Tumeona sijui wana wa nani, yaani majitu ambayo ilikuwa ni hodari, lakini wanasema twende tukapigane nao, kwa sababu Bwana akipenda tunaweza kushinda vita hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Katika biashara yako usiogope, haijalishi biashara wamefungua wengi 50, hebu usiogope. Bwana kibinadamu ni mengi. Ukifanya hivi, siku moja nikiwa ofisini, nikiwa mwalimu sasa, tumekaa, mtu alitoa mfano, lakini sijui uwezekano sio mzuri zaidi, lakini alikuwa anaongelea mabinti wa kazi. Anasema mimi nimebadilisha mabinti wengi wa kazi. Baadaye akasema binti wa kazi hata umbebe mgongo hivi, atasema hapo umenibeba vibaya, ungeniweka hivi. Kwa hiyo alikuwa anaongelea mambo kama hayo, lakini si mabinti wote wa kazi wana roho za jinsi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maneno ni mengi na mengi ni ya kukatisha tamaa. Nikuombe ndugu yangu ambao unasikia ujumbe huu, usiogope. Kama Roho Mtakatifu amekwambia fanya hili, wewe fanya. Na wengi hao wenye maneno mengi ndio wamekatisha tamaa, hata kazi ya Bwana haisongi mbele. Kanisa la Mungu halisongi mbele. Majengo yanaanzishwa yanabaki hivyo. Sasa wanaanza kusema tutawaona, tutawaona. Maneno ya kukatisha tu tamaa. Hebu nyie hata kama muwe wawili kama Kalebu na Yoshua, asema tutashinda. Mbona walishinda wakaingia kwenye nchi hiyo? Kiendelea kusoma mistari inayofuata huko, ingawa Mungu alikasirika. Na kweli wale 10 walioenda kupeleleza nchi, walioleta taarifa ambayo Mungu aliwaangamizia hapo, hawakwenda kwenye nchi hiyo. Nchi ya Kanaani waliingia Kalebu na nani? Na Yoshua. Ndio walioingia nchi ya Kanaani, kwa sababu Mungu alikasirika. Mungu wakati mwingine anatukasirikia tunapoona tunasikiliza maneno mengi baada ya kumsikiliza yeye Mungu. Mwambie jirani yako kuanzia leo msikilize Mungu tu. Lakini wapiga maneno wenyewe wanasema subiria tu, tukitoka tu naanza kukata vijembe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono kwa Bwana. Amina, amina, amina. Mungu atusaidie sana. Lakini nimalizie la mwisho, tumtangulize Mungu, tuwaweza kushinda. Iwe katika biashara, iwe katika shughuli yoyote unayoifanya ofisini, hebu mtangulize Mungu. Ukisikiliza wanadamu, ukitanguliza hofu, huwezi ukatoboa. Na mara nyingi wengi tumeshindwa kusikiliza sauti ya Mungu, tunasikiliza binadamu. Hebu Mungu atusaidie sana kutokana na maneno haya tuliyoyasoma, tuwe na ujasiri wa kuitenda kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu si nyepesi. Maisha yetu yenyewe ya duniani haya ni ya kupita. Wenyeji wetu huko mbinguni. Hebu tumsikilize huyu aliyekufanya leo uwe hai. Hivi ungetegemea, kwani aliyeko Bugando anakosa gani? Mwongea anakosa lolote kwa Mungu? We Mungu anakupa neema, ana makusudi, anayo shughuli ambayo anataka bado uendelee kuifanya. Yawezekana anakupa neema hiyo, bado anataka kuna vitu fulani hujavikamilisha. Sasa tunapoingia kumsikiliza mwanadamu badala ya Mungu, hakika Mungu naye hafurahii. Kama jinsi alivyoweza kuwaangamiza wote walioingia ni watu wachache, kwanza waliingia watoto wao, lakini wengi aliamua kuangamiza kutokana na kutomsikiliza Mungu. Mungu anakasirika sana anapoona sisi binadamu tunashindwa kuifanya kazi yake, tunashindwa kuwa na ujasiri Kanakuja kajaribu tu kadogo, kana kupeperusha, unakaa pembeni. Changamoto inakuijia, iwe ya watoto, iwe ya ndoa, wewe unamsahau huyo Mungu ambaye ndiye alikuchagua. Tena Biblia inasema yawezekana wewe Ukristo wako Mungu alikujua ungali tumboni mwa mama yako, alijua utanitumikia, lakini leo umeacha njia ya kumtumikia, unafanya tu yako. Mungu atusaidie sana. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tukiimba wimbo mabeti mawili. Baba katika Mungu, na waleta watu hao waliopo hapa ili wathibitishwe kwa kuwekewa mikono.
Je, umewapima na kuwachunguza maisha yao ya Kikristo na kuelewa kwao mafundisho ya kanisa, na unathibitisha kwamba wanastahili kuwekewa mikono?
Nimewapima tena nimewachunguza, nami nathibitisha kuwa wanastahili kuwekewa mikono.
Basi unaweza kurudi. Naomba ninyi mlioko hapa niwaulizeni maswali haya, ila msiogope, sio kama yale ya mwanzo, sawa? Haya ni machache tu ya kwenye kitabu. Ninyi mlioko hapa mbele ya Mungu na mkutano huu, mko tayari kuthibitisha ninyi wenyewe ile ahadi na nadhiri iliyofanywa wakati wa ubatizo wenu?
Tuko tayari.
Je, mnathibitisha kumkataa shetani na kazi zake zote, anasa za dunia na fahari yake na tamaa mbaya za mwili?
Namkataa shetani na kazi zake zote, anasa na fahari yake, na tamaa zote mbaya za mwili.
Je, mnaahidi kushirikiana na Wakristo wenzenu katika ibada na kupokea chakula cha Bwana mara kwa mara?
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Je, mtaendelea kwa bidii kuwa askari na watumishi waaminifu wa Kristo kwa kusoma neno la Mungu, maisha ya sala na kuwashuhudia wengine juu ya imani ya Kikristo?
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Je, mtafanya bidii kuwa mawakili waaminifu wa Kristo katika kutoa maisha na mali zenu kwa kazi ya kanisa na kueneza ufalme wa Mungu?
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Je, wamwamini nani?
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo, mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuhukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliko, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Tumshangilie Mungu, amejibu vizuri. Niombe kanisa, wale wanaoshiriki meza ya Bwana wajitahidi kuwa mfano bora kwa maisha yenu ili kuwasaidia hao wanaopewa kipaimara sasa katika maisha yao wazidi kukua katika imani yao na kumtumikia Kristo. Niombe mwasaidie ili na wenyewe waendelee kusimama imara kama ninyi mlivyosimama imara. Kaeni. Walindeni na dhambi zenu zote. Amen. Jina la Bwana lihimidiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Bwana akae nanyi. Na tuombe. Mwenyezi Mungu uishie milele, uliyependa hao watumishi wako wazaliwe mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawapa masamaha ya dhambi zao zote. Tunakusihi watie nguvu za Roho Mtakatifu aliye mfariji, uwazidishie kila siku karama za neema yako. Amen. Roho ya hekima na akili, roho ya ushauri na nguvu za rohoni, roho ya elimu na utauwa, uwajaze roho ya kicho chao kitakatifu leo na siku zote, kwa Kristo Bwana wetu. Niombe wakati na kuwekea mikono yangu ufanywe imara na Roho Mtakatifu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Vigelegele. Na kutia alama ya msalaba.
Na kuwekea mikono yangu ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Veneranda, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Vigelegele. Na kuwekea mikono yangu ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Vigelegele. Neema, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ashindaye na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nani? Weslaus, na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na kutia alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Alama ya msalaba na kuwekea mikono yangu ufanywe imara na Roho Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuombe. Mwenyezi Mungu ishie milele, ututiae moyo wa kutaka na kutenda mambo yaliyo mema na ya kukupendeza wewe uliye mtukufu. Tunawaombea hawa watumishi wako ambao tumewatia mikono hivi sasa kwa kufuata kama walivyofanya mitume wako watakatifu, ili kwa ishara hiyo kuwapa hakika ya fadhili na neema yako na wema wako kwao. Mkono wako, e Baba, uwe juu yao daima. Roho wako Mtakatifu awe nao siku zote, uwaongoze walijue na kulitii neno lako takatifu, ili mwisho waupate uzima wa milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wako aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Tayari sasa mmesha kuwa Wakristo kamili. Mlijifunza kwenye kanuni za Mkristo, mnatakiwa Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumshangilie Mungu kwa tayari mwandishi wetu. Haya, jameni, hizi picha tunazirusha maeneo mbali kwenye grupu, lakini zinapatikana YouTube. Haya.
Niombe ukabidhi katibu. Amen. Basi kwa kukomboa wakati wa mama, na nyinyi njooni haraka haraka. Wa mama tafadhalini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi na sisi kama wamama tunacho kitu kidogo kwa ajili ya mama yetu. Kwa moyo wa ukunjufu kabisa tunaomba mama utupokee, ni kidogo lakini tunakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wa kanisa hili wanakupenda. Karibu sana mama. Naomba katibu ukabidhi.
Basi asante Baba Askofu, unaweza kurudi sehemu.